Tunamkumbuka Mtakatifu Bernardini wa Siena ambaye alikuwa padre. Alizaliwa katika ukoo wenye maendeleo, wanasema ukoo bora, lakini kuna ukoo ambao sio bora, lakini nafikiri watafsiri wanamaanisha matajiri tajiri hivi. Sasa sijui kama ukiwa tajiri ndio unakuwa bora, lakini alizaliwa katika ukoo bora, ukoo wenye utajiri, na akalelewa vizuri. Baadaye akawa padre. Mwaka 1380 ndio amezaliwa, karne ya 4. Akaja kufariki 1444. Ameishi miaka 74 duniani. Bernardino wa Siena alijaliwa karama ya akili, alisoma na akajiunga na utawa wa Kapuchini. Anakumbukwa sana kwa sababu alikuwa mhubiri mzuri. Watu walipenda sana mahubiri yake mazuri na marefu. Mazuri marefu. Walimuelewa. Na nyakati hizo watu waliokuwa na mwenendo potofu kidogo walibadilika. Madhaifu makubwa yaliyokuwepo kati ya watu ilikuwa kucheza kamari na mambo yanayofanana na kamari kamari. Waliacha kucheza kamari zao na kwenda kusalimisha vitendea kazi vyao kwa Bernardini. Lakini pia wakina dada waliokuwa wamepotoka katika mwenendo wa maisha walijiuza, lakini kabla hapo walilazimika kujipamba sana ili waweze kununulika. Walikabidhi kwake mapambo yao yale ya urembo yote. Kwa hiyo hayo ndiyo yalikuwa yanajitokeza katika maisha yake, ukiacha miujiza mbalimbali ambayo ilijitokeza na ukiacha vitabu alivyoandika kufundisha mafundisho ya kanisa. Kwa tunamuona ni mtu ambaye ametoa uhai wake kwa ajili ya watu. Amehangaika, hakufa kifodini, lakini alijitolea kwa ajili ya kuongoa roho za watu. Ndilo ambalo nimependa tulichukulie kwamba alifundisha mafundisho ya kuwaongoa watu wabadilike. Alifanya mafundisho ya kuwaongoa watu wabadilike, na kweli Mungu alibariki kazi yake. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Mtakatifu Paulo. Jana tulianza kusoma habari ya mtaguso wa Yerusalemu. Walijadili kwamba kuna watu wamewababaisha watu kule, na ukiendelea kusoma katika sura hiyo hiyo ya ambayo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, unaona wanatumwa sasa Paulo na Barnaba, wanaongezewa watu wawili, Yuda Barnaba na Sila. Pamoja na kuwatuma hao, wanaandika na barua ili wakawaeleze watu mambo ya kuzingatia kwa ajili ya wokovu wao. Lakini wanasema neno moja, huyu Paulo ni mtu aliyehatarisha maisha yake kwa ajili ya watu wengine, kuonyesha kwamba upendo mwingi kabisa, tayari kupoteza maisha yake. Na ndilo fundisho kuu ambalo liko kwenye Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 13, ambapo anasema hakuna upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake au kwa ajili ya wale anaowapenda. Sasa hili fundisho ambalo Paulo aliliishi kwa namna yake, kutoa uhai wake kwa ajili ya watu waliowapenda, na Mtakatifu Bernardini aliliishi kwa namna yake, kutoa uhai wake kwa ajili ya watu waliokabidhiwa. Ndili fundisho ambalo tunatakiwa na sisi tulichukue na kulitafsiri. Huwezi ukafananisha mtindo wa utume wa Bernardini na mtindo wa utume wa Paulo na Sila, Paulo na Barnaba na Sila na Yuda mwingine yule Barnaba. Lakini hawa wote walikuwa wanahatarisha maisha yao kwa ajili ya rafiki zao, kwa ajili ya waliowapenda, kwa ajili ya ndugu, kwa ajili ya wale waliokabidhiwa. Na ndivyo hata sisi tunatakiwa tutafsiri namna ya kuhatarisha maisha yetu kwa ajili ya wale tuliokabidhiwa. Asubuhi ya leo nilikuwa hapo ufukweni, baada ya muda nikamwona Father Pasco anatokea kule huko alikolala, anakuja naye anakuja ufukweni, na kabla hajanifikia upande huu akatokea dada mmoja, anaweza kuwa na miaka 20 hivi, wote wanaelekea sehemu niliyopo. Padri Madende anatokea kule na dada anatokea huko. Yule dada akaja akaketi kwenye gogo karibu sana mahali ambapo mimi nilikuwa napita.
Keti tu kama anapunga hewa hivi. Aliwahi yeye kufika kabla ya Mwadende. Nikamwangalia nikaona kama hachangamki, nikaona kama hana raha. Yaani mnyonge, binti wa miaka 20, alafu mnyonge, anaonekana na mawazo fulani, ana msongo wa mawazo. Somo la jana, msongo wa mawazo. Ana msongo wa mawazo. Basi nikampita kwanza, hapo nikamsalimu, jambo, si jambo. Alafu baadaye tukakutana na baba Mwadende tukasalimiana. Mwadende hakumsalimu yule dada. Yuko hapa anaweza kusema yeye alimpita tu. Alinisalimu mimi lakini dada yule hakumsalimu. Akaenda zake. Mimi nikaenda nikarudi. Nikarudi yeye amekaa tu. Nikasema sasa dada mimi nimeshaona ni mnyonge. Alafu sasa kuna wajibu wa kumuuliza. Lakini mbona Mwadende hajamuuliza? Mbona hajamuuliza? Yaani kama amepishana na kivuli tu. Alikuwa busy na mambo yake. Sasa na mimi nikimuuliza itaonekana sasa ninahitaji nini kwa yule dada. Mama Mwadende alijikausha tu kama wale jamaa wa Msamaria mwema walivyotoka. Kapita kando, kuhani akapita kando na Mlawi akapita kando. Mimi nikajituma nikasema potelea mbali wanitafsiri tofauti, wewe nimuulize. Nikamwambia dada, mbona nakuona kama uchangamki? Akaniambia kwa nini? Akasema nakuona kama uchangamki, mnyonge wewe kijana, lakini naona uchangamki. Akasema niko vizuri tu. Akasema haya ndio mwenzangu Mwadende amepita akuuliza mimi. Mimi nimeyachokoza, ngoja nipambane nayo. Nikamuuliza, unaishi hapa? Akatikisa kichwa hivi. Unafanya kazi hapa? Akatikisa kichwa. Wapi? Akaonyesha hivi, nadhani baa fulani kule alikotokea Mwadende. Ila kwa asubuhi hakutokea kule, alitokea huku. Lakini nilipouliza unafanya kazi wapi, akaonyesha kule ambako Mwadende ametokea. Nikamwambia, unafanya kazi pale kwenye baa. Katika kichwa. Nikamwambia ningependa kukusaidia. Mimi nikamwambia ningependa kukusaidia. Akashangaa, unisaidie? Nikasema ndio. Unaipenda hiyo kazi huko baa? Kama uipendi, mimi niko tayari kukusomesha. Nimemwambia hivyo. Akasema unisomeshe nini? Nikamwambia utakachochagua wewe. Umefika form 4 au la saba? Akasema la saba. Nikasema utakachochagua bila shaka itakuwa ni ufundi, lakini uchague afu mimi nikusomeshe. Ukishajifunza kitu sasa utaamua kurudi bao ujitegemee kwa namna nyingine. Akakunja mdomo hivi, yani ile kama kupuuza hivi nilichosema. Sasa hapa nimekutana na kisiki hapa. Akanikunjia mdomo. Nikamwambia fikiria vizuri. Nakupa ushauri mzuri ambao unaweza kukufaa na itakusaidia katika maisha yako. Sijui alinielewaje. Kwa kweli nikaona amenipuuza, akaniignore kwa Kiingereza. Akaniignore. Nikamwambia mimi nipo hapa nafanya mazoezi, nakupa muda, napofanya mazoezi endelea kufikiria. Basi nikaenda nikarudi. Mara ya pili akarudi akacheka. Nikamwambia unacheka nini? Nikasema unafanya mazoezi. Nikasema kwa hiyo unanicheka, umeona nini cha kukuchekesha hapa na ufanye mazoezi? Akasema wewe fanya mazoezi tu. Basi mimi nikaenda. Mwadende akarudi alikokwenda, akapita tena, akumsemesha. Lakini kama leo Mwadende alinishtukia kwa sababu hakukaa mbali. Alikuwa anataka kujua. Alikuwa anataka kujua kuna nini tunaongea na udada. Akajifanya anaenda mwisho, nikamcheki, akakaa mahali jicho moja anaangalia hivi. Mimi nikaendelea na mazoezi yangu. Baadaye nikamfuata, nikasimama tena kwa dada hapo tena. Na kaka mwingine ambaye sio kundi letu, naye akawa amekaa pahali amepata interest. Kwa nini huyu anafanya mazoezi afu anafika anasimama amsemesha huyu dada. Kavaa kisuruali chake, kipendo chake, mzuri, mrembo. Basi nikamwambia umefikiria? Akacheka, akasema wewe fanya mazoezi. Akasema Nimezunguka mara zote hizi bado hujafikiria, lakini nikahisi nikipita anaachana na mawazo yangu, anaendelea na shughuli za mawazo yake. Sasa akawa akiniona anakuja hivi kutokea huku, anageukia hivi, anaangalia bichi za kule. Nikifika napotokea kule anaangalia hivi, anaangalia bichi za huku, nikishapita anarudisha. Kwa hiyo hataki tukutane macho. Basi nimekimbia kimbia, baadaye nikarudi nikamwambia, dada, nadhani umefikiria, umeamua kitu. Akanyamaza tu. Nikamwambia, unajua nakwambia kitu muhimu, unajua unaweza ukanikumbuka siku moja. Akatazama tu. Nikamwambia basi niambie jina lako nani? Alitamka kitu sikuelewa. Yaani niliona midomo inacheza tu. Nikarudia mara pili, niambie jina lako. Kimya. Mara ya tatu nikamwambia usinielewe vibaya, nakuuliza jina lako kwa sababu nimekwambia wazo hujanielewa. Sasa niambie jina lako ili nikuombee. Akasema uniombee? Umekwambia na mapepo mimi? Hivi hivi kwa hasira sasa. Uniombee? Wamekwambia nina mapepo? Nikamwambia hapana, nakuombea kwa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Akasema achana na mimi. Achana na mimi. Nadhani neno nikuombee limemuudhi. Lakini kwa nini nimesimulia hili jambo? Tunaongelea swala la kupendana, lakini upendo unaokomboa. Katika utume wetu kuna wengi wanahitaji faraja. Huyu dada alikuja pale, sikuelewa kimemleta nini. Sasa alikuja karibu kabisa na kufanya mazoezi, hafanyi mazoezi yoyote na unyonge wake, lakini bado amelijibu hivyo. Lakini tuna wengi ambao wanabeba mambo moyoni mwao mengi sana. Wanahitaji sikio linalosikia na macho yanayoona. Si wote wanaweza kujibu vibaya kama alivyonijibu dada, lakini wapo wengine tunaweza tukawakomboa. Nimeongea naye mara kadhaa, nafanya mazoezi, lakini nikifika pale kwake nasimama, nasema sema naye kidogo, napata vidonge vyangu, naendelea, narudi tena, nasema naye kidogo tena, naenda. Wapo walionitafsiri kwa namna hiyo, lakini sikuwa na nia hiyo. Hata sisi mahali pengine tunashindwa kufanya kazi kwa sababu hiyo tu ya kusema watu watanitambuaje. Lakini unaweza kukuta pengine ungeokoa roho ya mtu. Hata dada naamini kabisa hayo maneno niliyomwambia, baadaye alivyoona naongea na Mwalukasa, akaenda kwenye maji akanawa tu usoni, akaamua kuondoka zake, anaelekea kule kule ambako Mwadende alitokea. Sasa ni namna moja ya kutafsiri upendo katika maisha yetu. Tunaposema upendo unaohatarisha maisha kwa ajili ya rafiki zako, sio lazima wakusulubishe, sio lazima wakuseme vibaya. Hata ukitoa your extra cent, some coins, ukatoa kitu fulani kumsaidia mtu mwingine, huo ndio upendo ambao Yohane anatuambia kwenye sura ya 15 aya ya 13. Hakuna upendo unaozidi huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Namna ya kutafsiri ziko nyingi, na huko kwenye vituo vyetu ziko mazingira mengi, yako mazingira mengi sana ambayo unaweza ukaishi neno hilo. Watoto wadogo wengine they just need your smile, lakini wewe umeamka umenuna tu tangu asubuhi, kana nataka kukuchekea hivi. Wengine wanataka tu ukipita na gari lako upunge mkono, lakini kuna mijamaa hapa watu wanapunga mkono, yameng'ang'ana tu hivi. It doesn't cost you anything, lakini your extra service can heal somebody. Yaani huduma tu ndogo ambayo ni extra, ambayo hulazimiki kufanya, lakini inaweza kaokoa mtu. Mwingine anahitaji tu mpungie mkono, mwingine anataka tu mwambie alo mambo. Wengine kama wadada hao, ukimwambia umependeza, she's smiling, anaondoa stress yote. At least somebody has said napendeza. Sasa mtu anavaa nguo yake nzuri, ameulamba mpaka anarudi nyumbani, hakuna aliyemwambia umependeza. Hii ni injustice. Ni against charity kabisa. Mwambie. Wapo watakaosema unamwambia dada huyu unapendeza, unamtaka. Sasa mimi sio nia yangu namtaka. Mimi nimefurahi tu kumwona anapendeza. Mwambie. Ninachotaka kusema ni nini? Kila mtu ana namna yake ya kutafsiri upendo, lakini wote tunaitwa kutoa upendo unaohatarisha maisha yetu kwa ajili ya wokovu wa wengine. Sasa fursa kama hizi Mwadende hakutaka kuongea na yule dada, lakini alipomwona mtu wa mtumbwi, wameongea kweli, wakapakizana kwenye mtumbwi, wakaingia ziwani. Lakini yule bwana alikuwa hahitaji wokovu, alikuwa anataka pesa, najua amelipa. Lakini Mwadende hakuwa na time ya kumwangalia dada usoni, aliona kwenda zako wewe. Lakini kwenye mtumbwi, kule kwenye kulipa pesa amekuwa very interested. Lakini the same, inawezekana na yule naye kwa kumpakia padri kwenye mtumbwi wake amepata wokovu. Inawezekana mle Mwadende alikuwa anampreach yule kijana, baada ya kutoka naye ziwani labda ameongoka. Lakini tutafute fursa za kutafsiri maisha yetu, upendo unaohatarisha maisha kwa ajili ya wengine. Mtakatifu Bernardini wa Siena ni mfano mmojawapo, Paulo na Barnaba na wale wengine waliotumwa ni mfano mmojawapo, na watu wengine hata kama sio watakatifu au sio Wakristo wenzetu, lakini wanaweza kaonyesha upendo wa namna hiyo. Nafikiri ndio dini ya kweli. Dini ya kweli inaonekana katika matendo. Tumsifu Yesu Kristo.